Hapa kwa sababu mimi ninajua sana. Watu wakiona mnasimama namna hii, maji yanapita, watu wanaanza kucheka. Sikira mundu ubera wabola ari nzi nacheza mupendera mukijiji khale alasalira manzi mbwene akabatisia mambo nakhola. Kanisa semeni haleluya.
Haleluya.
Lakini swali linabaki moja. Biblia inasema nini? Na unajua ina apply kwa mtu mwenye amesoma, ina apply kwa mtu mwenye hajasoma, ina apply kwa tajiri na ina apply kwa maskini.
Kwa maskini.
Haleluya church.
Haleluya.
Maandiko matakatifu yanasema hivi. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo. Na huyu mtu unajua alikuwa tajiri. Tumekuwa tukifanya utafiti, hakuna tajiri mwenye alikuwa kama huyu jamaa huyu. Lakini Biblia inasema ya kwamba basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nicodemus, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini. Basi tuanzie hapo. Yesu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Ndizo.
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji. Nataka
Simamia hapa juu ndio usikike vizuri.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana abariki andiko. Hayo ni mambo ambayo Kristo mwenyewe alisema. Na hakuna tafadhali ambayo imewekwa hapa. Amesema ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa tusidanganyane. Tusikoroge kanisa tusikoroge maandiko matakatifu ya Bwana. Amesema ya kwamba kama mtu hawezi, nasema haya nole mutindolo mumekhonya ulika mbola. Kama hautabatizwa kwa maji na Roho, we kula tu ugali na kukunywa chai mahali unakaa, knowing that hautaona ufalme wa Mungu. This one is totally unchangeable, haibadilishwi. Kanisa semeni haleluya. Haleluya. Wewe utabadilisha kivyako, lakini my brother, my sister, nakwambia hautaingia katika ufalme. This one is biblical na iliwekwa namna hii na ikakuwa sealed. Ndipo kandi Nyasaye hapo, haleluya. Na hii ndio mambo tunafanya leo hapa. Ule jamaa mwenye alikuwa anauliza hii maswali alikuwa tycoon. Magari mingi, maduka mingi, lakini akaona ya kwamba hawezi kujitokeza, watu watamcheka. Akitubu, akaenda kwa Yesu usiku kwenda kusema. Kwa hivyo hata wewe ukiwa mahali wewe ni mjuaji, ujuangi hii maneno, wewe tembea polepole ukuje tukubatize ndani ya maji. Ama next year tutapatiza. Tembea polepole, ingia kanisani tukubatize. Kanisa la Bwana semeni haleluya.
Haleluya.
Pastor Joseph, omba kwa maneno